Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa JM Online TV, kutokana na tamthilia ya Squid Game kushika nafasi kubwa sana ya kutazamwa na watu wengi sana ulimwenguni, ambapo imechukua nafasi ya kwanza kati ya tamthilia na movie zote ambazo zimetoka kwa mwaka 2021, imekuwa ni top ikitazamwa na watu wengi sana. Sasa kwa serikali yetu ya Tanzania imekuwa ni tofauti kidogo, ambapo serikali kupitia bodi ya kusimamia na kukadiria uainishwaji wa filamu nchini, yani nazungumzia KFCB, imewashauri wazazi kuwakataza watoto wao kutazama filamu maarufu inajulikana kama Squid Game. Akiwahutubia wanahabari Jumatatu, mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo KFCB Bwana Christopher Wambua alieleza kuwa filamu ya Squid Game inapaswa kutazamwa tu na watu wazima pekee. Namnukuu, kulingana na Netflix, filamu hiyo inapaswa kutazamwa na mtu mwenye umri wa miaka 18 na zaidi. Hii ni kwa sababu filamu hiyo ina maonyesho yenye kuchochea vurugu, mapenzi na ngono, na ni muhimu kufahamu kuwa filamu hiyo inapaswa kutazamwa na watu wazima pekee, alieleza Bwana Wambua. Hatua hiyo ya KFCB inajiri kwa baadhi ya wazazi kuwasilisha malalamishi yao kufuatia uigizaji halisi wa filamu hiyo kwenye shule na nyumbani. Maanake watoto wamekuwa wakianza kuigiza uhalisia wa yale maigizo ambayo yamekuwa yakionekana kwenye Squid Game. Bwana Wambua alieleza kuwa uigizaji wa Squid Game, hata kama unaonekana kama hauna hatia, unaweza ukachochea vurugu na hisia na visa vya kudorora kwa tabia kama inavyoonyeshwa kwenye filamu hiyo. Mnamo mwaka 2021, mwanarika mmoja alikiri kuwa wazazi wake na ndugu zake baada ya kuathiriwa na filamu moja inayoitwa Killing Eve. Nyuma kidogo mwaka 2017 hivi, mchezo mwingine maarufu ulioitwa Blue Whale ulidaiwa kuchangia visa vya kujitoa uhai kwa watoto katika maeneo tofauti tofauti duniani ikiwemo nchi ya Kenya, alisema Bwana Wambua. The Squid Game iliyotolewa Septemba mwaka huu ina asili ya Kikorea lakini imetiwa sauti fulani hivi kwa lugha ya Kiingereza. Kwa mtazamo huo sasa, KFCB inawashauri wazazi kuwa waangalifu na kuagiza kile watoto wanatazama kupitia vyombo vya habari. Isitoshe, KFCB ilitangaza kushirikiana na Netflix katika kuwaelimisha wazazi na walimu kuhusu njia za kuhakikisha kuwa wamedhibiti kinachotazamwa na watoto wao. Bodi hiyo inawaandikia ujumbe wakuu wa kampuni ya Google ikiwaomba kuondoa kwenye YouTube sehemu za Squid Game zilizo na matukio yaliyo na maonyesho ambayo yanaweza kuwazuru watoto. Endelea kufuatilia JM Online TV kwa habari kemkem. Sasa nirudi kwako msikilizaji na mtazamaji na mfuatiliaji wa JM Online TV. Achia hapo komenti yako. Hii ni bodi ya filamu Tanzania imesema hivi. Wewe unasema nini? Achilia komenti yako hapo chini. Usisahau kulike, kusubscribe, share kwa watu habari hizi. Asante sana. Sauti yako hapa JM Online TV, the super brand.